Dira ya Jioni. Hii ni Dira ya Jioni. Hii ni Dira ya Jioni.
Karibu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia kipindi chako bora kabisa cha Dira ya Jioni, ambapo kawaida watu tunakutanisha na watu mbalimbali. Wasa mwingine tunawaalika hapa viongozi, vijana wajasiriamali na watu kutoka kwenye tasnia mbalimbali, na tunapata nafasi ya kuzungumza pamoja masuala mengi ambayo mara nyingine anakuwa anakugusa ama unapata nafasi ya kujifunza vitu kutokea hapo. Leo ni Alhamis na inakuwa ni siku ya mwisho ya Dira ya Jioni, na kwa siku ya leo studioni nimemwalika mwanadada anaitwa Ahlam Hassan. Yeye ni tour guide, amekuwa akibase katika masuala ya utalii huko, na tutapata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana kutokea kwake, namna gani ambavyo fursa zipo. Pengine kuna vijana wengine wapo hawaoni kama kuna fursa ya kuwa tour guide. Wapo wasichana wachache ambao nawafahamu wanafanya hizi kazi, na yeye ni mmoja wao, shiriki pia kwenye tuzo mbalimbali za vijana, pata nafasi ya kushinda pia. Mimi naitwa Issa Chiwile, mwendeshaji wa kipindi ni Mwanakombo, yuko na Abdul Wahid. Kwa pamoja tuwakaribishe kwa saa huu, tukitoa nafasi pia wewe ambaye unatutazama kutupigia simu na kuchangia katika hiki ambacho tunakizungumza leo. Hatutaki kuulizana maswali, tunataka tuzungumze. Karibu sana.
Asante, kama alivyoniambia ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Ahlam Hassan na professional yangu kama alivyosema mwanzo na guide, natembeza wageni na nimemaliza elimu yangu mwaka 2018 na kuingia kwenye tasnia mpaka hivi leo.
Karibu. Okay. Si kitu rahisi na mara nyingine si kitu kigumu. Ni katika kitu ambacho huwa nilishawahi kujiuliza, mtu hana kampuni anapataje wageni wa kuwatembeza? Yaani huwa mnapataje hawa wageni?
Ndio kama ulivyosema mwanzo, si kitu rahisi na si kitu kigumu, ni wewe mwenyewe jinsi ya kujiamulia. Sana sisi tuna taasisi yetu ambayo kwamba inatusaidia kwa njia moja ama nyingine, ambayo ni Zatoga, ambapo kwamba kila matour guides ambao walikuwa wapo qualified wanaenda pale wanajiregister na unakuwa ni mmoja wa wanachama pale.
Okay.
Na sasa hivi tunapoelekea ni all about digital, eh? About marketing na unavyoweza kujibrand wewe mwenyewe, kuonyesha kazi yako na ulivyo, na pia unaweza pia kupitia makampuni, kwa sababu sisi ma freelance sana tunapitia kwenye makampuni ambapo wanatupa kazi, wakishatupa kazi wao, sisi tunaweza kuguide kuendelea na safari.
Kwa hiyo kuna percent ambayo wewe wanapata kila akikupa kazi.
Kuna percentage ambayo napata mimi kila akinipa kazi.
Okay, sasa nimeelewa kidogo.
Yes.
Unazungumza lugha ngapi? Kwa maana kuna mtu mwingine anasema ukiwa tour guide bwana, wageni wengi Wataliana, mara nyingine Wajerumani, kuna mataifa mengine watu hawajui kuzungumza Kiingereza.
Kuna nikikwambia kitu, tukisema lugha mama ni English.
English, yeah.
Tukienda huko kwenye western side sana wanatumia sana tuseme like Congo wapi wapi sana wanatumia Kifaransa.
Kifaransa.
Sasa unaangalia na marketing ya watu wako sehemu gani zipo nyingi. Lakini kuna watu wanasema wengine usome lugha tatu mpaka nne: Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu na Kispain. Lakini kuna wengine wanakwambia English, Kifaransa. So kila mtu anahisi na uwezo wake na ability ya kuweza kushika lugha.
Lugha
Lakini mi unfortunately naongea lugha moja mpaka sasa hivi.
ya Kiingereza.
Yes, naongea Kiingereza lakini nipo napenda kujifunza lugha nyingine. Ile inakuwa si rahisi kwa sababu uache kazi ufanye kazi.
Mfanye kazi.
Ya, lakini yote tunashukuru Mungu kwamba kama nilivyokuambia social media zipo, kuna application mbalimbali unaweza ukakaa kitako pia ukasoma. Tunaenda kidogo kidogo.
Kwa mfano kipindi kile wanakuja Warasia wengi hapa kipindi cha corona hivyo walivyoachiwa ikawa Warasia ni wengi sana. Kwako wewe upande wako kazi zilikuwaje? Hazikuwa na challenge kidogo?
Haikuwa na challenge kubwa sana kwa sababu unaweza kukuta Russia wengine wanaongea Kiingereza, lakini kuna wengine sasa inabidi unaongea kitu yule mwingine translate kwa wenziwe, ndio tukabidi maisha yaende hivyo, mmoja anazungumza mwingine ana translate.
Mwenzie ana translate ya. Sawa. Na tumefahamu historia yake kwa fupi kidogo, ametufahamisha na nafikiri tumepata sehemu ya kustart mazungumzo yetu moja kwa moja. Sisi wote ni vijana na hapa tuko kwenye mahojiano, tuko katika meza ya mazungumzo. Mimi nataka kuwa tour guide kwa maana ya nitaenda nitasoma. Kwa kwetu hapa tunasoma Maruhubi.
Kwa kwetu unasoma Maruhubi, lakini kuna institution nyingine pia wanasomesha apart from Maruhubi. Kuna sehemu nyingine campus ya Nyerere pia wanasomesha.
Okay.
Kuna hii nyingine inaitwa Kawa Training Center pia wanasomesha.
Wanasomesha pia hapa.
Yes, kwa sababu unaangalia na jinsi ya pesa yako na mzazi anaweza kusomeshaje. Tukizungumzia Maruhubi kidogo iko highly expensive, lakini cheti chake ni kizuri kwa sababu inaprovidiwa na serikali, right? Lakini sasa unakuta mwingine, mzazi mwingine ile pesa ya kuafford hana, so inabidi anatumia hizi shortcut ambazo ni vyuo vidogo vidogo.
Alright.
Yes.
Unapomaliza kusoma pale, kuna mgeni mmoja niliwahi kukutana naye akawa ananieleza namna ambavyo amekutana na matour guide wawili tofauti na akapata story mbili tofauti katika sehemu.
Moja.
Hii inatokana na nini? Kwa maana ya vyuo hivi vinakuwa vinasomesha kwa utofauti ama kila mtu ana uelewa wake namna ambavyo amecatch kutoka kwa mwalimu wake.
Hiyo ndio tunaita conflict information.
Yani anapokea information huyu, mbona yule aliniambia hivi?
Ndio maana nikakwambia kwamba kusoma kuna umuhimu wake. Sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba wizara yenyewe ya utalii inatoa zile mabango kila sehemu. So it means unaweza kwenda kukaa kitako ukasoma kwa muda wako na ukajua history ipi ni ya kweli na ipi ikawa ni ya uongo. Umefahamu? Na pia vyuo ambavyo vina provide hivyo vinakuwa mara nyingi sana vina provide information ambayo serikali wa wenyewe wameshatoa. Umefahamu?
Ndio.
Sasa unaweza ukakuta labda siku ile kitu umesahau ukamkuja na mgeni. Unajua inatokea.
Na wewe anatokea unaona hapa ngoja nimfunike tu tuondoke.
Ni bora ufunike uondoke, kwa sababu nikikwa katika sehemu ambapo niseme ni rahisi, lakini pia na ugumu wake ni Stone Town.
Ah, okay. Ndio.
Tukizungumzia Stone Town, inabidi kila sehemu kuna history yake, kuna miaka yake.
Ndio.
Sasa unakuta sasa mwaka wa huku umeupeleka huku, wa huku umeupeleka huku, inabidi tena ufunike tena dish tena itakapotoka tena ndio hivyo tena, atakayokula tena ndio kishakula.
Du, si mchezo. Pengine tu start kwenye career yenyewe kwa ukubwa wake Zanzibar tunaelewa ni sehemu ambayo wageni wamekuwa wakija mara nyingi hapa na pengine inatupa nafasi ya kujua vitu vingi zaidi tukiwa ndani kwetu.
Yes.
Wakati mwingine anaweza akaja mgeni tayari huko kwao ameshasoma kwamba Zanzibar kulikuwa kuna sehemu fulani, Tip Tip alikuwa mtu wa hivi, alikuwa mtu wa hivi, lakini akija kwetu sisi tunachokuja kumwambia na alichokisoma nchini kwake kwenye history anakiona ni cha tofauti kidogo. Inawezekana na hizo misinformation ndio hizi ambazo tumezungumza kwamba hata sisi zinatokea. Ili uonekane kuwa tour guide bora, unahitaji kuqualify kwenye vitu gani?
History.
History.
History ni kitu ambacho ni muhimu sana, na kila siku siku zinavyokwenda mbele, jitahidi we mwenyewe kila wakati kuwa unasoma ili kupata kugain vitu vipya. Lakini tunashukuru kwamba hata ukienda mitandaoni unapoangalia wageni, history ya mitandaoni na ambayo tumefundishwa sisi it's going the same.
Ziko sawa, okay.
Umefahamu? Na pia pendelea kwamba ukipata ile muda free kasome zile mabango ambayo serikali ambayo imewekwa watu wa historical Mji Mkongwe tayari wameweka, kasome na pale, kwa sababu unaweza kumkuta mgeni mwingine kapigiwa picha na rafiki yake kamtumia, akaja kwako wewe, akaja kuambia hii history sio, kumbe yeye amesoma ile history ambayo ilikuwepo kwenye pan.
Ambayo wewe sasa hujaisoma pale.
Yes, yes.
Aha. Kwa hiyo ili mimi niwe tour guide bora, natakiwa ni lazima Nijue history ya sehemu husika, hasa kwa sisi historia ya kwetu hapa Unguja.
Yes. Na usijue tu history, ufanyie research, na ni kama kitu ambacho unakipenda, automatically utafanyia research, utakuwa na udadisi wa kujua mambo mingi ili kuweza kuweka career yako vizuri.
Aha.
Yes.
Kipi kinakutofautisha na watu wengine mathalan?
Kinachonitofautisha na watu wengine,
Kwamba mimi nimejiweka mtu wa aina fulani kwa maana ya na utofauti wangu katika kazi zangu ambazo nafanya za tour guide. Ni kitu gani?
I think hakuna utofauti. It's just the way unavyofanya kazi yako. Unaweza ukawa maybe wageni wanakupenda kwa sababu mchangamfu, upo openly, kitu fulani sijui.
Na wewe uko very charming. Nishakuona sehemu nyingi sana, ni mtu fulani ambaye
Unajua twende kidogo kabla sijaingia kwenye hii tasnia ya kuguide. Mimi kwanza kuweza kusimama like sasa hivi kwanza labda nafanya vipindi, naongea na wewe kakaangu Issa hapa. Kote hii experience nimepata kwa ajili ya kuweza kujitolea, volunteerism.
Volunteer.
Nilivyoanza kujitolea nimeanza kujifunza vitu vingi sana.
Okay.
Umefahamu mambo ya kuwa na confidence, kuweza kuzungumza hivi na hivi, vitu vingi sana nimepitia hapo.
Okay.
Sasa unakuta sasa vijana wengi wanatamani kufika sehemu lakini hawajui waanzie wapi.
Yeah.
Sasa kuna kuvolunteer sehemu mbili. Kuna kuvolunteer kuweza kupata knowledge na kuna kuvolunteer ku waste of your time. Unaweza ukawa una volunteer mtu akawa hakufikishi pale unapotaka kwenda.
Ndio.
Lakini wewe ukawa na marketing yako kwamba mimi nataka kwenda sehemu fulani.
Sehemu fulani, okay.
Yes. Na kuna kuvolunteer yule mtu tayari anakufikisha sehemu sahihi.
No. Kwa hiyo wewe ulipata hiyo sehemu sahihi.
Yes. Nashukuru Mungu kwa sababu nitakapokwenda nitapenda ninyenyuke niulize maswali. This inafanya mtu awe interest na kukuona. Ukiwa na mdadisi unapenda unauliza maswali, umekwenda, umefanya presentation, umefanya hivi, utakosea hivi na hivyo, utakaa kitako mtu atakurekebisha, lakini at the end of the day unakwenda kule unapotaka kufanikiwa kwenda.
Yeah. Alright.
Yes.
Aha. Kwa hiyo utofauti wako pengine na watu wengine ni hiyo kuwa charming na watu, mtu ambaye hupendi kujiwekaweka nyuma kwenye baadhi ya mambo. By the way napenda hiyo kitu. Nafikiri tushakukutana kama sehemu mbili tatu hivi.
Asante. Yes, tushaikutana sana.
Lakini naona nasema dada yuko very charming, yes, mtu fulani.
Asante.
Kwa hiyo hongera sana.
Asante.
Industry ya tourism Zanzibar ipoje in general? Pengine kuna watu wengine wanaona ni sehemu kuna pesa nyingi sana, lakini walioko ndani wengine wanasema hatupati pesa, ni vile tunapata hela ya kula tu. Ni kweli industry ina pesa nyingi, na ili uzipate hizi pesa nini unatakiwa kufanya kama ni tour guide?
Kila sehemu inategemea na kipato chako unachoingiza. Unajua watu wanaona sisi tunaingiza geni na thought tunaingiza pesa nyingi sana.
Sasa kana wazungu na mzungu si anatumia dola bwana.
Yeah. Yanatumia dola
Kwa hiyo anaona kuna pesa nyingi sana zinapatikana katika.
lakini sasa usiombe umekutana na wazungu ambao ni vishuka. Utapatana nao bei mpaka kichwa kitakuuma.
Bwana, ndio.
Umefahamu? Na kama unamanagiwa na tour operators, inabidi kwamba pesa ambayo unaweza kwa unasema wewe labda unapiga lot of money ikawa inaingia kwenye tour operator.
Kwenye tour operator, okay.
Wewe ukasubiri mwisho wa mwezi wako kakatiwa chako, life goes on.
Okay.
Na pia ni jinsi wewe mwenyewe unaweza kujitoa na kukubaliana na hali ya kazi.
Okay.
Nikikwambia kakaangu Issa, mimi kufika hapa it was never easy. It was never easy.
Ndio.
Lakini mtu anadhani tu maybe nimeamka asubuhi vup, nimejuana na Issa, nimeanza kutoka nikaanza kupata wageni 10, wageni 20, akapiga pesa. Hapana.
Okay.
Umefahamu? It's just the way huongei kwamba kwa siku unaingiza amount hivi, lakini inakuwa hakuna yale
Lakini ulipoanzia wakati mwingine unaweza ukakaa wiki haujapewa hata mgeni mmoja.
of course unaweza hata ukarenew, mfano umerenew leseni ukakaa miezi 6 yote kama umepokea wageni wawili, watatu, wanne.
Na unatakiwa renew tena leseni kila baada ya miezi 6.
Yes. Kila baada ya mwaka.
Mwaka, okay.
Kila baada ya mwaka $100 ipo unaisubiria.
Oh. I see. Kwa hiyo sio rahisi kama ambavyo sisi tunatazama katika macho ya juu.
Sio rahisi, lakini pia tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais ambaye aliingia sasa hivi ana muono mkubwa sana, na tukienda kwenye Royal Tour tuna imani
Nilikuwa nataka twende huko pia tuizungumzie kidogo Nyinyi matua guide, kila rais alikuwa anamfahamisha yule bwana Peter baadhi ya maeneo.
yeah.
Inawezekana nyinyi kama mnajua zaidi, pengine rais pia anapewa information kwa sababu yeye ndio nchi yake, lakini inawezekana nyinyi mnajua zaidi.
Ah, ah, hapana.
Kuna yani, kabla sijaja huko nataka tubakie hapa.
Mm, mm.
Kwa hiyo vile ambavyo sisi tunasikia ukubwa wa industry ya tourism Zanzibar, watu ambavyo wanatengeneza maisha, tuondoke na ipi? Ni kazi kama kazi nyingine, kwa maana kuna wengine wanapata faida, kuna wengine hawapati.
Ni kazi kama nyingine, ni kazi kama ni kazi nyingine, kwa sababu ungekuwa watu wanapata faida, wasingekuwa kipindi cha corona watu wamelala hoi, eh? Kipindi cha corona watu wasingelala hoi.
Watu wa hoteli waliandamana sana.
Kipindi cha corona watu wote wamekaa kitako, there is no work, there is nothing.
Yeah.
Na sikwambii uongo kakangu Isa, hakuna watu ambao wanaotumia vibaya kama sisi tunatembeza wageni, kwa sababu unaweza kukuta kwamba una imani kwamba kesho wageni wengine wanaweza wakaingia.
Kwa nini?
So kipindi cha corona kimefunza watu wengi jinsi ya kuweza kusave money.
Save pesa. Okay.
Yes.
Alright. Kwa tuje hapo katika Royal Tour. Mheshimiwa Rais alifanya ile, amewekeza a lot of billion pale kwa ajili ya kuhakikisha wanasaidia kutangaza utalii wa nchi ama vile vivutio muhimu sana. Na hapa kwetu kuna baadhi ya vivutio ambavyo vimeonekana, msikiti ule, Ngome Kongwe na baadhi ya maeneo mengine mengi. Vijana ambao wanapiga makachu pale Forodhani nao pia ni sehemu ya wao wameingia katika historia ya kuwemo katika ile documentary ya mafilamu ya Royal Tour. Baada ya ile, kuna kitu chochote ambacho wewe umekiona kwa maana ya labda wageni wanakuja kwamba mimi nilikuwa sina wazo la kuja, lakini nimeiona ile imenishawishi kuja. Juzi niliona data pia kwamba kuna watalii wameongezeka kwa 111%, sijui ni kweli?
Nikikwambia kitu, asante sana kwa mheshimiwa wetu Rais, si kwa sababu nampendelea, kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, hapana, lakini ameweza kufungua nyanja mpya, fursa kwa ajili yetu sisi vijana.
Vijana.
Yes, na kuweza kuangalia, kwa sababu hata ukiangalia kwenye maclips nyingi sana tulikuwa tunajaribu kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa wazo zuri ambalo ameweza kulileta na kuona kwamba this is an opportunity ya kuweza kuitangaza Tanzania pamoja na visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, na we are hoping for the best.
Ndio.
What is coming is the best of all the things.
Ndio.
Na natumai kama tulivyokaa leo mimi na wewe, natumai siku nyingine nije kukaa mimi pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa sababu vijana wengi sana tunalilia fursa ya kuweza kutusikiliza, na tunashukuru Mungu kwamba inamfikia direct, kwa sababu tuna mawaziri ambao wako really friendly.
Nafanya nao kazi kwa karibu.
Yes, tunafanya nao kazi kwa karibu sana, wanashaurika, tunaweza tukawashauri, mheshimiwa, hapa tunaona hichi na hichi. So we are seeing the changes from tulivyotoka mpaka tunapoelekea.
Okay.
So tunaona kwamba after these 5 years, japo kuwa watu wana nini, lakini tuna imani kwamba baada ya hii miaka 5 kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu tukisema kama alivyosema Mheshimiwa Rais, anasema Pemba is still a virgin island, wawekezaji bado hakuna kule Pemba.
Yeah. Bado.
Sasa tutakapopata wawekezaji Pemba, it means fursa zitafunguka nyingi sana, na tuna imani hiyo.
Yeah. Okay. Pengine ukubwa wa ile inaweza kuleta fursa kwa watu wanaona ni kama kwa upande wa utalii peke yake. We ni kijana umekuwa katika hizi taasisi mbalimbali, Zanzibar Youth Awards na kuona mule upo. Fursa ya Royal Tour ni ya watu wanaoshughulika na masuala ya utalii peke yake.
Hapana, ni kwa ajili yetu sisi sote.
Mwingine ambaye anauza maembe huko Mwembe Radu haioni kama kuna opportunity kwenye.
Wageni watakapoingia, they are gonna invest. Pesa ambayo itakayokuwa inainvestiwa pale ni pesa ambayo itazunguka nchini. It means pesa ikiwa inazunguka, sifaidiki mimi tu peke yangu, pia tunafaidika sote.
Yeah.
Utafaidika wewe unauza maembe, utafaidika wewe unauza nguo. Kwa sababu gani? Nitakuja kununua maembe kwako nikatengeneze juisi ambayo wageni walioingia.
Ndio.
Nitakuja kwako kununua nguo nikavae, kwa sababu kuna wageni wapya, nitakuwa vipi? Nawapokea.
Okay, ndio.
Sasa hii fursa haiendi kukamatwa kwenye sekta ya utalii peke yake, kwa sababu utalii, tukizungumzia utalii una nyanja kubwa sana.
Yeah.
Utalii si kuguide tu, Kuna sekta ya blue economy nayo pia inaingia kwenye sekta ya utalii.
Ya utalii, yeah.
Yes, tuna marine nzuri, kuna samaki pia wakubwa ambao ni wazuri.
Okay.
Ni vitu vingi tu tutabenefit navyo.
Watu wanaelewa hii elimu inatoka ya kutosha kuwapa hiyo awareness watu kujua kwamba hii fursa sio ya watu wa utalii peke yake, kwa sababu watu wengi tukijitazama tunasema hii inawahusu akina Fatia, akina Ahlam na wengine wengine ambao wapo huko wanakuwepo maeneo ya Mji Mkongwe, wengine hawajioni kwenye hiyo, lakini inawezekana ni kwa sababu hawana uelewa.
Ndio maana nikakwambia kwamba
Tunahitaji muda kwa kuwaelewesha watu.
tunahitaji muda kuelewesha watu, hilo la kwanza.
Nyinyi vijana mnafanya hivyo?
Yes, tunafanya. Kama leo nimepata bahati ya kukaa hapa kuongea na wewe, naamini kuna kijana mwingine ambaye ananitizama nyumbani sasa hivi anaona kwamba tunachoongea it's what's going to become. It's a reality, niseme ni ukweli.
Yeah.
Na la pili ni kwamba simu si ya kwa ajili ya kujipiga picha ama kupost social medias, eh?
Yeah.
It's about googling na kusoma na kujua kuna taarifa gani ambazo zimetoka.
Yes, of course.
Na ambapo sasa vijana wengi ambao tunafeli sana, tunajua social media ni kwa ajili ya kupost na kufanya vitu vingine. Lakini pia kumbe tunaweza tukasoma ndani ya social media, tukajua nini kinaenda, nini kinafanyika, nini kinakuwa.
Yeah.
Kuna mwingine hapendi hata kwenda kwenye nini makongamano maybe au kitu kama hicho, akajua nini kinachoweza kuendeleza.
Yeah.
Lakini tunashukuru Mungu, tunajaribu sana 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 kupost na kuongea na vijana kuona kwamba hii fursa si yangu mimi Ahlam wala Fathia, ni ya kwa watu wote. Na kuna video pia tulifanya sisi vijana pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba asante kwa kutuletea this royal tour.
Okay.
So tuna imani kwamba kupitia ile video vijana watakuwa shahamasika na kuona kwamba there is something big is coming.
All right.
Yes.
Nimemwalika Ahlamu hapa, Ahlam Hassan, yeye ni tour guide, na tunachofanya hapa si kufanyiana mahojiano bali ni mazungumzo. Sisi ni vijana na tumekutana hapa, tunajaribu kuchanganua vile ambavyo tunaviona, namna gani tunaweza ku grow up kupitia taaluma zetu ambazo tunazifanyia kazi, lakini fursa ambazo viongozi wamekuwa wakizitengeneza, je, tunazitumia vizuri? Hicho ndicho ambacho tunakizungumza hapa. Kwa hiyo wewe pia unayo nafasi ya kupiga simu hapa na kuchangia katika hiki ambacho sisi tunakiongea, 0714754594. Tupigie simu sahihi na tuzungumze kwa pamoja kuhusiana na industry ya utalii Zanzibar, namna gani ambavyo kuna fursa ambazo watu hawazioni ndani yake. Sasa hivi ndo tunaona wasichana wamekuwa wakiingia, lakini unaweza kukuta katika wanaume 100 ama tour guide 100 ukakuta pengine wanawake wenyewe ni wanne au watano tu.
Unajua kwa sababu gani? Sisi wanawake wengi tunajitahidi sana kuonyesha wanawake wenzetu njia ya kuweza kufunguka na wao, kufikia sisi ambao tumefikia. Lakini inakuwa si rahisi. Kuna udhalilishaji wa madereva.
Okay.
Siongelei wote, kuna baadhi yao. Kuna tour operators ambao pia mabosi ambao pia ni wako hivyo. Na pia silka na utamaduni wa Mzanzibari, Mtoto wa kike hawezi kumix na mwanamume ambaye ni ajnabi tunasema. Lakini nishukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amenijalia wazazi ambao ni waelewa mno na wanajua kwamba hii ni kazi kama ni kazi nyingine.
Ndio. Okay.
Na binti yoyote wa kike akitaka kuji disrespect tunasema, hata awe anafanya kazi sehemu yoyote, kakaangu Issa akiamua kujitofokea adabu anajitofokea.
Atatoka.
Yes. Na nimpe hongera nyingi sana kipenzi changu mama yangu, kwa sababu yeye ndo ameweza kunisimamia mpaka leo hii nimeweza kusimama hapa.
Okay.
Bila yeye I think nisingeweza kufika hapa nilipofika leo.
All right.
Na kwa mwana binti yote ambaye ananitizama leo, mimi nafungua opening kwa mwanamke yote ambaye atakuwa yuko tayari kujua jinsi gani naweza nikamsaidia yeye kuweza kutimiza ndoto zake.
Yeah.
Sina kikubwa Issa, lakini naweza nikakupa ushauri na ukaweza ukakufaa.
Yeah.
Na nashukuru Mungu mabinti wengi tu wana, mimi saa ingine nakuwa hata binti simjui, anaweza kukutana na mimi akaniambia, nimekupenda, you are like my role model, napenda unachokifanya. Naambia na wewe pia fanya ili uweze kuweka hatua, wache alama tunasema.
Yeah.
Yes, kwa generation nyingine.
Kuna rafiki yangu mmoja alisema Yeye anataka kuingia kwenye masuala ya tour guide huku, walau atembeze tembeze wazungu, akimpata mzungu akutaka kumuoa anaachana na mambo yenyewe. Kabla hujanijibu hilo, tupokee simu. Habari? Hajakuwa tayari huyu. Unaweza kunipigia kwa mara nyingine tena 0714 75 45 94 ni nambari yetu ya simu na uchangie katika hiki ambacho tunakizungumza hapa. Sio interview ya mahojiano, ni meza mazungumzo. Kwa hiyo just tuko tunapiga story, lakini tunazungumzia industry ambayo imebeba maisha ya watu wengi sana. Kuna hayo mambo. Mtu mwingine anaingia katika sehemu fulani, mimi nikipata mzungu tunaendelea na mambo yangu. Vipo hivi.
Kila mtu ana target yake anapoingia sehemu.
Je, tupokelee tena. Halo? Sawa. Nafikiri line sijui haiko vizuri. Haya, eh? Kila mtu ana target yake akiingia simu.
Kila mtu ana target yake kwenye sehemu. Hata mimi leo nitasema leo naingia mfano hapa ZEC TV, nishafika ZEC TV nitakutana na kakaangu Chiwile. Akisha tena mambo mengine akafuata.
Kwa hiyo kila mtu ana.
Ni kila mtu na target yake. Yes. Kuna mimi kitu ambacho nilichopenda kufanya kwenye hii kazi ni kwamba nilitaka kitu cha utofauti la kwanza.
Aha. Tuendelee.
Mimi nilitaka kitu cha utofauti la kwanza. La pili ni kwamba sikupendelea kazi ambayo nitakuwa kila wakati nimekaa kitako ofisini. Mnaweza kuja mtu akakuelezea Spain, ukajiona kama uko Spain, kumbe uko Zanzibar. Unakutana na watu wanakufundisha utamaduni mwingine,
Halo? Sawa, tuendelee.
anakufundisha utamaduni mwingine, culture yao ilivyo. So unapata experience mpya pale.
Ndio.
Nikaona this is what I want. Nataka kutembea, nataka kujua history yangu, nataka kujua history ya watu, watu wanapotoka, unakutana na watu mbalimbali, wanatoka sehemu mbalimbali. Unakutana na wageni ambao mpaka leo unakuwa nao connected nao, wanakupa opportunities za wageni wengine, unakutana na watu. So kama Mungu amekupa riski ukapata mgeni huko akakupenda akakuoa tena, umekubali, ni wewe mwenyewe, umekataa.
Kila mtu anapata kazini kwake.
Yes. Riski tunakuwa kila mtu anapata kazini kwake.
Sawa. Huyo ni Ahlam ambaye tunazungumza naye hapa, na hilo jambo mimi nimekutana nalo bana. Rafiki yangu mmoja kaniambia bana, mimi naingia huko mimi nipate mzungu tu, sitaki lolote. Hello? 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 Sawa, naweza ukatupigia kwa wakati mwingine tena na tuzungumze kwa pamoja hapa. Kwa hiyo ndo aliniambia hivyo. Sasa akasema kumbe huko haya mambo pia yapo. Mimi nikajua labda kwenye muziki tu huku, kwenye kazi kazi nyingine, uigizaji, ndio tunakuambiwa kwamba watu huwa wanaingia huku kwa ajili ya malengo tu fulani. Lakini huyu anaingia kabisa kwenye taaluma ya utalii, lengo lake ni kupata mchumba wa kizungu. Habari? Salama? Na anasikika kwa mbali sana, sijajua shida ni nini. Nyingine hii hapa. Halo?
Leo simu zimenikataa kakaangu.
Line leo naona zimekuwa zinasumbua kidogo, lakini ana tabii tupokee. Kuna watu pengine wanaona tuna kama ambavyo umesema kazi hizi mtu anaamini leo nimekosa, kesho nitapata tena, akipata pesa anashindwa kumanage pesa zake, lakini wapo ambao wanafanya maisha.
Yes.
Tutakuja kuzungumzia pia upande wa mafanikio. Halo? Habari? Halo? Habari? Nasikika kwa mbali sana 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 sana. Sijajua shida iko wapi kwenye hii simu leo. Pengine kuna mitazamo tofauti hapa kulingana na Ahlam alichokizungumza. Ndio maana simu zimekuwa nyingi, lakini inawezekana kuna watu wanataka kupongeza pia kwa sababu ni ujasiri kujitoa kama hivyo kuingia kwenye hii kazi. Kwenye upande wa mafanikio huku, pengine kuna watu wanataka kujua anafanya hizi kazi na nyumba huyu, ana gari, amejenga, fanya nini? Vipi hela zinapatikana? Tunaweza kuinspire watu wengine waingie na Sisi pengine tumejitengeneza kwa chochote, kwa maana tayari tuna vitu ambavyo tumeweka endorsement.
Unajua kaka yangu, kaka Chiwile, sasa nataka nifanye niseme endorsement zangu, wanaume waanze kunijalia DM sasa.
Hawatojaa.
No, unajua atajibu tu.
Hatujibu tu. Hatujibu.
Unajua ukiingia kwenye sehemu yoyote unakuwa na goals zako baada ya miaka 5 unataka ufike wapi.
Yeah.
Na kila mmoja I believe anakuwa na goals zake tayari kwamba mimi baada ya miaka 5 najiona niko sehemu fulani.
Yeah.
So endorsements lazima uwe nazo hasa ukiwa ni mtu wa malengo.
Yeah.
Na ukizungumzia mimi kakaangu, mimi I have things about vipo beyond navyofikiria kila siku. Nafikiria jinsi gani naweza nikawasaidia wanawake, na unajua unafikiria vitu ambavyo viko mbali na mtu yote anaweza kukutizama.
Ndio.
So endorsements lazima zinakuwepo, investments zinakuwa zipo.
Yeah.
Kama dada yangu Fathia na yeye amefanya endorsement yake sasa hivi alhamdulillah ikanyanyuka na Lady Tour Guide yake ambayo inamuingizia wageni direct.
Ndio.
So ni kitu ambacho unajivunia kuona mwanamke mwenzako kafika pale, lakini pia na wewe unakuwa unapanga kwa sababu naye mwenyewe hakufika tu, amepanga.
Yeah.
Ndo tunavyotakiwa kunaambia kila siku uishi kwenye malengo.
Yeah.
So malengo hayo yapo na inshallah tutakapokuja kuona tena I think itakuwa ni tofauti na yes.
Pengine itakuwa kampuni pia tayari. Aha, sawa. Faida zipo jamani, msiogope, faida zipo. Wanatengeneza pesa kama hivyo. Tunao mfano tayari, Fathia ameshatengeneza kampuni yake, anayo mwenyewe na anapokea wageni. Na mwanzoni alikuwa anafanya kama wewe tu, anachukua.
Yeah. Kama anafaka kama freelancer kama mimi, akaingia kwenye kampuni, Allah barik alivyomwamua kumfungulia akasimama.
Alright.
Yes. Mwanzo unajua vijana wengi wanadhani tu mtu anasimama vup. Hamna mtu anasimama.
Au kwao kasaidiwa yule.
Yeah. Hakuna mtu anasimama vup. Unaweza kwa kwenu na milioni ya pesa akakupa.
Ndio.
Lakini ukiwa huna akili ya kuweza kuziendeleza, it's zero.
Sasa.
It's zero kabisa.
Yeah, okay. Sawa. Muda nao umebakia mchache sana, tuko na dakika chache. Pengine nataka tuzungumzie nafasi ya wanawake katika masuala ya utalii huku, hofu ambayo wanawake wanayo, nyinyi ambao mnaingia ni wachache. Tour guide mwanamke ni rahisi zaidi kupata wageni kuliko mwanaume, ama mwanaume ni rahisi zaidi kupata kuliko wanawake?
Unajua sisi wanawake tuna advantage kubwa sana.
Ndio hiyo ambayo nilikuwa naitaka. Ipi hiyo?
Yes. Sisi wanawake tuna advantage kubwa sana. Advantage yetu sisi, tuseme kwamba ni multiple task people. Tunaweza tukahandle vitu vingi wakati mmoja. So this is the first advantage yetu sisi. Na unaweza kukuta sasa wageni wenyewe wanakuambia kwamba sisi tunataka mwanamke ambaye atuongoze. Kwa sababu kwenye tasnia yetu sisi wanaume ni wengi kuliko wanawake. So unaweza kukuta kampuni nzima binti ni wewe tu ambaye una guide. Ukakuta wanawake wengine wote wako labda secretary, msafishaji na all these stuffs. So hiyo inakuwa ni advantage moja kubwa hapo ambapo tunaweza tukapata kazi kwa urahisi sana kuliko wavulana. Na pia tuseme kwamba system ya serikali yetu pia ilivyokwenda, tuna mawaziri wanawake na tukapiga mfano mkubwa sana, tukawa mpaka tuna rais pia mwanamke.
Rais pia, spika, bunge.
Yes, speaker wa bunge and all these stuffs ni wanawake. Ni kitu ambacho tumejivunia nacho sana, tumeweza kuaminika mno na kuweza kujulikana kwamba yes, kitu fulani tunaweza tukafanya. Kabla ya Mheshimiwa Rais kubadilifanya mageuzi ya Baraza la Wawakilishi, Wizara ya Utalii pia ilikuwa chini ya mwanamke.
Mwanamke.
Yes.
Kwenye mavazi vipi? Tour guide anavaa kulingana na anavyotaka yeye, ama kazi ndio huwa inampangia namna gani avae?
Inategemea na wewe unavyotaka kuvaa.
Mathalan unatembeza. Na huwa wageni hawakulazimishi kwamba hatuwezi kufuatana na wewe umevaa mabaibui la bikidude.
Yes. Hapana. Hapana, hakuna mgeni aliyekulazimisha. Kuna makampuni mengine hasa mabinti wanatembeza wageni kwa kuvaa abayas, mabaibui. Na kuna wengine tena kama huwezi kuvaa baibui ndio unaruhusiwa kuvaa ambacho kivazi ambacho ni cha stara. Umevaa suruali labda, shati yako ambayo kwa sababu ni lazima uwe umevaa t-shirt ambayo ina nembo ya kampuni, ama umeamua kuvaa sketi. It's your choice what you want to wear.
Kwa hiyo kazi haikulazimishi wewe kuvaa,
Hakulazimishi kuvaa, ni wewe mwenyewe unapochagua kuvaa.
ni wewe mwenyewe unavyochagua.
Yes.
Kuna mwingine kama mimi anaweza kuambia mimi kaka Issa, mimi siwezi kuvaa sketi, naweza kuja kuloloka na wageni Mji Mkongwe. Inabidi nivae suruali nipate hatua.
Mm. Mm.
Kuna mwingine anakuambia mimi siwezi kuvaa suruali, naweza kuvaa sketi.
Mm.
Mimi mwingine anakuambia mimi siwezi hata kuvaa nguo, nataka nivae baibui.
Aha.
So it's the matter fact ya mtu mwenyewe anachotaka kuchagua kuvaa.
Haijawahi kutokea mgeni akakwambia, ah, mbona umevaa hivi?
Ah, haijawahi kutokezea.
Haijawahi kutokea. Na ikitokea nini utafanya?
Unamweleza, unamweleza,
Kwamba ah, mbona vaa baibui mashungi nini vipi?
unamweleza, unamwambia kwa mujibu wa silka na tamaduni yangu, this is I'm supposed to wear.
Mm. Mm. Okay.
Unafahamu eh?
Mm.
Na kuna wageni wengine mbona ni waelewa, kwa sababu unajua nimekuja kisiwani Zanzibar 90% ya watu ni Waislamu.
Okay.
Umefahamu? Sio kumkuta mtu kavaa baibui na mtandio. Hata mimi mwenyewe naweza kunikuta sengine na guide nimevaa baibui na mtandio. Ukawa mwenyewe ukajiuliza, jana si umeona kavaa suruali huyu?
Mm.
So inategemea na mtu mwenyewe anavyotaka.
Kuvaa.
Yes.
Aha. Ahlam bwana, mimi nakushukuru sana. Neno la mwisho la kuzungumza na vijana ambao wanatuangalia time hii, muda nao umetutupa kidogo.
Yeah.
Vijana wenzetu.
Vijana, fursa mnazo, fursa zipo.
Mhm.
Ni sisi wenyewe kuweza kuamua nini tunataka kufanya.
Yeah.
Mageuzi yapo. Wizara zote, wizara za utalii, wizara ya elimu, wizara ya vijana, habari, utamaduni, vote vinapokea vijana, wakasikilizwa vijana na kuweza kusikilikana nini wanachokisema.
Mm.
Na napenda sana kwamba mageuzi yapo, tunayo ability ya kugeuza.
Yeah.
Tuamke, fursa tunazo, ni wewe mwenyewe kujitambua.
Yeah. Yeah. All right.
Yeah.
Sawa, huyo ni Ahlam ambaye tulimualika hapa, Ahlam bint Hassan. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye na kujifunza vitu kwa uchache kuhusiana na masuala ya tour guide, namna gani ambavyo amekuwa akifanya kazi zake na kuhakikisha tasnia hii inamtengenezea fedha zaidi. Mimi naitwa Issa Chiwile JR. Kwenye Instagram unapatikana?
Kwenye Instagram, Insta yangu wameihaki kabla nini, so nipo bado nataka kurenew Instagram yangu tena.
Mm. Kwa hiyo bado hujatengeneza nyingine.
Yes.
Okay. Sawa, labda website pengine nini nini, lakini ndo bado hauna kampuni yako binafsi.
Sina kampuni yangu binafsi.
Kwa hiyo unapokea tu kutoka kwenye makampuni mengine.
Kwenye makampuni, madereva, matour operators, nadili nao sana.
Na
Nashukuru Mungu nishafanya kazi na kampuni nyingi tu, My Pickup, Hamia Tours and Travel. Yes.
Shai kumtembeza mtu maarufu katika wanaokuja kuja,
Natamani.
lakini haijawahi kutokea bado.
Yes, natamani. Na
Kwa mfano mtu gani ambaye unatamani kusema huyu siku nikimpata huyu basi roho yangu, unajua kuna mtu ana watu ambao anawapenda.
sijui wizara yangu ya, kwa sababu nikwambia kitu.
Mm.
Sisi Mheshimiwa Simai ameweza kuapishwa kuingia kwenye wizara ya utalii.
Mm.
Sikupata bado fursa naye ya kukaa kama hivi.
Mm.
Lakini natumai nipate fursa na Mheshimiwa Simai pia nikae naye kama hivi.
Na.
Kwa sababu uwanja wa Royal Tour ulivyofunguliwa, tunaamini ma investors wengi sana watakuwa wanakuja.
Takuja.
Kipindi cha kati amekuja Mehri Zen.
Mm.
Nilitamani sana kuonana naye.
Mm.
Lakini tuseme kwamba Mwenyezi Mungu bado hajaniandikia ile fursa kuweza kuipata.
Ndiyo.
Lakini haimaanishi kama nimekata tamaa kaka Issa, hapana.
Hapana. Mm.
So yes, nasubiria mezani vitu vikae, wageni watakuja international, tutafanya kazi.
Mm. Utafanya kazi na unajiamini. Yaani tukikupa hapa mathalan amekuja mtu mkubwa, labda mtu kutoka nje huko, waziri fulani, tukikukabidhi kwamba bana tunataka ashibe history ya Mji Mkongwe hapa, yani tuamini kabisa kwamba tumemweka sehemu salama na ataondoka na kitu gani.
Of course wataondoka na kitu kizuri.
Ala,
Yeah, si nimesoma kakaangu Issa.
hongera sana.
Asante.
Sawa, kwa leo tumefikia tamati. Mimi naitwa Issa Chiwile JR, kwenye Instagram napatikana Chiwile JR. Asante kwa kuendelea kuitazama Dira ya Jioni. Kwa leo Alhamis inakuwa ni mwisho mpaka tena siku ya Jumatatu muda na wakati kama huu ambao tumeanza nao saa 10 za alasiri ndio huwa tunakuwa hapa, lakini Jumamosi na kuwepo hapa kwa ajili ya Cable Chat Show, na Jumapili pia na kuwepo majira ya saa 7 kwa ajili ya Sunday 55 siku ya Ijumaa. So far chimbuko inakuwa ndo wakati wake. Kwa leo ni washukuru Abdul Wahid kwa anahangaika sana kuhakikisha mechi ya Raskazone nadhani na New King some stuff inaenda hewani, na nadhani sasa hivi ndio inaelekea huko mechi ya uwanja wa Amani pale, fainali ya Ligi daraja la kwanza mkoa wa Mjini ndio ambayo inachezwa huko sasa hivi. Kwa hiyo kama uko mtaani unao nafasi ya kwenda kuitazama hii mechi ambayo inaendelea hivi sasa. Wadhamini wa kipindi hiki ni Unit Air, tunao FK Barbershop, lakini pia ni washukuru washikaji zangu wanaitwa Amo Msafi Outfit, wanapatikana Bububu pale. Big shout out kwa wote ambao walikuwa wanatutazama kutokea siku ya Jumatatu mpaka leo ambapo tunafikia mwisho. Bye bye kwa wakati huu.
Hello, naitwa Smile the Genius. Naomba sikiliza hii habari. Assalamu Air imekuwa ikifanya safari zake hapa nchini, safari za ratiba.